Walihadha, na kwa ajili hii anasema mtu ambaye mwenye kuitafuta pepo huwa hakai, anafanya bidii. Kadhalika vile vile katika kujiondosha katika yale madhara, basi vile vile hufanya bidii ya kujiepusha na madhara. Fanafsu tahwa ma yadhurruha wala yanfa'uha lijahliha bimadharatihi, nafsi siku zote huwa tahwa, inatamani ma yadhurruha, yale ambayo inayoletea madhara. Nafsi ndo kawaida yake, imeumbiwa hivyo. Kawaida ya nafsi tahwa, huwa inatamani ma yadhurruha, yale ambayo yanamletea madhara, ndo kawaida ya nafsi inatamani. Wala yanfauha, wala haitomletea manufaa, lijahliha, lakini hiyo matamanio hayo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ujinga ambao uliokuwa umepatikana. Walihadha, na kwa ajili hii, fa inna man yataammalu alquran alkarim, yoyote ambaye atakayezingatia Qur'ani alkarim, yajidu fihi a'zama ishara, atakuta ishara ambayo ilikuwa kubwa sana, ila anna aljahala, ya kwamba ujinga huwa sababu dhunubi wal maasi, ndio sababu ya madhambi na maasi, ambayo tupo kuielezea sababu ya kwanza tu hiyo, aljahl dhiddu alilm, ndio sababu kubwa sana ya maasi na madhambi. Kwa mfano Allah anasema katika sura Al-A'raf aya nambari 138, qalu ya Musa, walisema wale wafuasi wa Musa, ij'al lana ilahan, tujalie sisi kuwa na mwabudiwa, kama lahum aliha, kama ambavyo walivyokuwa wao wanamwabudiwa. Walipita sehemu wakakuta watu wanaabudia ndama, wanaabudia vitu ambavyo vilikuwa vistahiki. Wale watu wa Musa, Musa anajua amefuatana na wafuasi wake, wamemwamini yeye yale ambayo alitumwa na Mola wake, wakasema tujalie na sisi tuwe tunamwabudiwa kama ambavyo wao walivyokuwa wanamwabudiwa. Musa akashangaa sana, akasema kumbe mimi nimefuatana na watu wajinga sana. Qala Musa akasema, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu ambao mlikuwa wajinga, ni watu ambao mlikuwa wajinga. Nyinyi mnaye Allah akasha mnasema mjaliwe mwabudiwa mwingine. Vipi mnatamani kumshirikisha Allah kati kwamba nyinyi mnajua kwamba mimi kuja kukulinganieni nyinyi kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa ujinga watu manake hawajui, ndio maana ikapelekea watamke matamko hayo. Kadhalika vile vile walutan, kenda katika sura An-Naml aya nambari 54 mpaka 55, walutan idh qala liqaumihi, nakumbuka Lutu aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahishata, hivi nyinyi mnaendea machafu, wa antum tubsirun, na hali kwa nyinyi mnajua. Kwa nini mnaendea machafu na hali kwa nyinyi mnajua? A innakum lataatuna arrijala shahwatan, kwa hakika nyinyi mnaoendea wanaume kinyume na maumbile kwa kukidhi matamanio yenu, min duni nisa, kinyume na wanawake. Yaani watu wakawa wanafanya vitendo vya liwat, vitendo vya kaumu Lut ni vitendo vibaya sana, ni vitendo ambavyo vilikuwa vistahiki, ni vitendo ambavyo vilikuwa vibaya viovu. Bal antum qaumun tajhalun. Luti akawaambia watu wake, bali nyinyi ni watu ambao mlikuwa wajinga, msioelewa, msiofahamu. Kadhalika vile vile Allah akasema katika sura Zumar, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun, sema Muhammad waambia asiyekuwa Allah ndio mnaniamrisha mimi ni muabudu, enyi wajinga. Sababu mtu ambaye alikuwa sio mjinga anamtambua Allah hawezi kumwamrisha mwingine kwamba muabudia si kwa Allah. Sasa aya hizi na nyinginezo ukiziangalia na ukizidhibiti ndio utakuta kwamba zinajulisha kwa wazi kabisa kwamba ala anna ma waqa fihi nas, kwamba yale ambayo watu walikuwa wametumbukia ndani yake min shirkin, katika ushirikina, wa kufri, na ukafiri, wa fujuri, na maovu, wartikabi lilmaasi, na kuyafanya yale maasi, a'dham asbabihi, sababu yake kubwa katika zile sababu zake, aljahlu billahi, ni kuto kumjua Allah, ujinga ambao kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi asma'i wa sifati wa bi thawabi wa iqabi, kuto kumjua Allah, majina yake, sifa zake, Thawabu zake, malipo yake ambayo atakayofanya na mateso yake, watu hawajui. Ndio wakawa wao wameingia maasi hayo, wameingia maasi hayo na wakafanya maasi hayo kwa sababu hawajui, ujinga umewatapakaa. Akatoa mfano walihadha, na kwa ajili hii, fa inna kulla man asa Allah, yoyote ambaye mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, waktarafa shay'an min adh-dhunub, na akafanya sehemu katika yale madhambi, fa huwa jahilu, huyo ni mjinga. Mtu ambaye atakayemwasi Allah asema fa inna kulla man asa Allah, kwa hakika yoyote mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, waktarafa shay'an min adh-dhunub, na akafanya sehemu katika madhambi, fa huwa jahilun, huyo ni mjinga. Kama jaa ani salafi salih fi tafsiri qawlihi ta'ala, kama ambavyo ilivyokuja kutoka kwa salafi salih kuhusiana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innama tawbatu ala Allah, kwa hakika toba mbele ya Allah, lilladhina yamaluna su'a, ni kwa wale ambao walifanya ubaya, walifanya maovu, bijahalatin, kwa ujinga, thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia haraka haraka wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika yatubu Allahu alayhim, basi hao Allah ndio ambao watakaowakubalia toba. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah amekuwa ni mjuzi kadhalika ni mwenye hikma. Kisha Allah akasema kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ameandika juu ya nafsi yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ameandika Mola wenu mlezi ala nafsihi, juu ya nafsi yake arrahma, ameandika rahma, annahu man amila minkum, ya kwamba yoyote ambaye atakayetenda miongoni mwenu suan, ujinga akatenda, bijahalatin, kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi, kisha akatubia baada yake, wa aslaha, na akatengeneza pale ambapo alipokuwa yeye amefanya makosa, fa annahu ghafurur rahim, kwa yeye Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kadhalika vile vile Allah akasema thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Akatoa mifano wa aya hizo. Baada hapo ndo akasema wa maana kaulihi, na maana kauli yake bijahalatin fil ayati, ambayo kuja katika aya hizo, ai jahalatin min fa'iliha, ujinga wa yule ambaye alikuwa anatenda. Ujinga wa kufanya nini? Biaqibatiha, ujinga wa kutokujua mwisho wake kile ambacho anachokitenda. Wa ijabiha li sakhti llahi wa iqabihi, na kutokujua kile ambacho kitakachowajibisha makasiriko ya Allah na nini, na adhabu zake Allah na mateso yake. Maana mtu kimwona ameingia katika ovu, amelifanya ovu, huyu mtu manake ni mjinga. Lau kama ingelikuwa najua ilman haqiqiyan, elimu ya uhakika kabisa, asingelijua, asingeliingia ovu lile, kwa sababu anajua yeye kwamba mimi ningelifanya hili hapa, manake mimi najiwekea uzito wa kuelekea katika ile njia ambayo nitapata radhi za Allah na Allah atanikasirikia, na mwisho wake mimi nitakwenda kuwa katika pahala pabaya. Sasa huwa anajua hilo, kwa hiyo haliingii ile ovu. Lakini shetani naye ana mbinu nyingi. Shetani lahu hiyalun adida, shetani alayhi la'natu min Allah, ana mbinu nyingi sana za kuwaingiza watu katika maovu. Anaweza akakuletea fatwa wewe tofauti tofauti katika akili yako, na wewe ukajiona ndo wewe, kumbe yale mawazo ni ya kishetani ya kupoteza, kukuingiza katika pahala ambapo alikuwa pabaya. Sasa mwanadamu ili asalimike na shetani ambaye lengo lake ni kumpunguzisha imani, akaondosha ile imani ya kumwamini Allah, akaondosha imani ya kuamini siku ya malipo, ukumshinde huyu, ina maana wewe ufungamane na Allah kila wakati, ujielekeze kwa Allah, utake msaada kwa Allah kila wakati. Hutoweza kwa nguvu zako wewe ukamshinda shetani, hutoweza kwa wewe mwenyewe ukasema kwamba pambana na shetani ukamshinda, na yeye kila siku yupo katika kuwadropisha watu imani. Wewe akikuona kwamba umeshika msahafu unasoma Qur'ani tu ili ujue uongeze maarifa ya kumtambua Allah, basi yeye huwa anafanya nini? Huwa anakuletea mawazo. Mara anataka kufanya kama simu yako imeingia message hivi, Yaani unasoma Qur'an ukaona uache Qur'an kwanza uangalie nini? Uangalie simu. Kitendo cha kuangalia simu kuna nguvu pale tayari kashaidropisha. Mwisho wa siku sasa, nilikuwa nataka nisome Qur'an lakini nitasoma baadaye. Eka msahafu huko. Unajiona kama ndio wewe, yani yule shetani tayari kashakudropisha. Sasa taka msaada kwa Allah ndio utaweza kumshinda shetani. Asiweze kukuondoshea imani. Ndio mmoja katika wanafunzi alikuwa yuko na mwalimu wake. Mwalimu akamuuliza, hivi wewe shetani akitaka kukupoteza utafanya nini? Akamwambia mimi nitapambana naye kwa juhudi yangu kubwa. Akamwambia akirejea tena je katika kutaka kupoteza? Akasema nitapambana naye tena. Akamwambia hadha yatulu alaika, jambo hili litarefuka kwako wewe. Akamwambia sasa hebu nikupe mfano mwingine ambao unaweza kufahamu mfano huu. Tuchukulie kwamba kuna bustani, akisha katika hiyo bustani kuna njia na hakuna njia nyingine isipokuwa upite katika njia hiyo. Na hapo katika njia hapo kuna mbwa mkali amepewa mafunzo makali, na wewe unahitaji lazima upite, unafanyaje? Ambia mimi nitamrembea mawe, nitapambana naye. Akirejea tena je, nitarejea, nitachukua mawe mengine nitamrembea. Ambia hilo vile vile litarefuka kwa wewe. Lakini akamwambia istain bisahibi albustan, taka msaada kwa bwana ambaye mwenye bustani alomweka yule mbwa, mwambie muondoshe mbwa wako, mzuie mbwa wako, nataka nipite. Ukifanya hivyo wewe utapita hali ya kuwa kwamba hakuna kijasho wala nguvu yoyote uliokuwa umepita. Akamwambia namna kama hivyo Ibilisi sheitani amewekwa katika ulimwengu na Allah, taka msaada kwa Allah, yeye ndo atakayekupa ushindi wa kuweza kumshinda shetani alayhi laanatullah. Lakini ukimwacha Allah, akisha ukasema mimi nitapply leo zangu, nitafanya hichi changu, nitafanya kile, mwisho wa siku utajiona kwamba wewe unakwenda inverse proportion na Ibilisi. Ibilisi anakuvuta katika maovu, wewe binafsi unapungua katika utiifu, unamfuata yeye. Na hili ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba fanya nini, alizingatie. Sasa mtu ambaye alikuwa mjinga kujua kwamba hili jambo mwisho wake nikilifanya itakuwaje, hili jambo likifanya litanipelekea mimi kupata makasiriko ya Allah na adhabu zake, huyu mtu akiwa anatambua hivyo hawezi akaliingia lile jambo. Lakini alikuwa mjinga wa hayo, wajahila minhu, na akafanya ujinga kutokana na hayo, kadhalika vile vile akafanya ujinga katika nadharullahi wa muraqabati, yani katika jambo la uangalizi wa Allah na ule uchungaji wa Allah. Manake wewe ikawa kwamba mtu unamjua kwamba huyu hana uchungaji wa kumchunga Allah, hamchungi Allah kabisa katika mambo yake, huyu hajamjua Allah, huyu ni mjinga, anahesabika ni mjinga, hata mwenyewe akionekana kwamba ni msomi, lakini ikiwa kwamba jambo la kumchunga Allah hayuko nalo katika siri na katika dhahiri, basi elewa kwamba huyu mtu ni mjinga. Kadhalika vile vile wajahila minhu bima taulu ilayhi min naqsi al-iman au adami, au akajinjikiwa asijue yale ambayo yatarejea kwake katika kupungua kwa imani. Kadhalika vile vile katika kukosekana kwake imani, basi huyo vile vile mjinga. Alhasil anasema fa kullu asin lillahi fa huwa jahilun bihadha al-i'tibar, kila ambaye alikuwa anamwasi Allah basi huyu ni mjinga kwa mazingatio haya. Kwa hiyo mtu akiwa anafanya maasi, hata ikiwa kwamba amesoma Saudia, amesoma wapi, lakini akawa anaingia maasi, huyu ni mjinga, anahesabika kwa mazingatio haya. Na kwa ajili hiyo ndio asalafu salih wakasema, akikiwemo Abu Aliya akasema annahu kana yuhadithu, kwamba yeye alikuwa akihadithia anna ashaba rasulillah, kwamba masahaba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kanu yaqulun, wao walikuwa wakisema kullu dhanbin asabahu alabdu, kila dhambi ambayo ilikuwa imempata mja fahuwa bijahalatin, basi hiyo dhambi hiyo ni kwa sababu ya ujinga wake. Lakini ujinga upi? Kwa mazingatio haya ambayo wanachuoni walikuwa wameeleza. Na mara nyingi sana hivyo ndivyo ilivyo. Yaani mtu ukimuona ameliingia jambo ovu na yeye amesoma labda ametakharaj wapi, akaamba lakini yule shekhe hivyo mbona amefanya uzinifu? Simefahamu?
Huyu manake wakati analendea ile jambo, ile elimu imeondoka, ametanguliza shahawa zake. Ni mjinga, kwa sababu ingelikuwa anajua wakati ule pale pale ingekiacha kitendo kile. Na mifano ipo mingi. Yule mwanamke ambaye alikuwa imempata shida wa kisa kile cha Ashabul Kahfi thalatha ambacho kimetajwa katika Riyadhus Salihin, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea. Mwanamke yule alikuja ana shida, akamwambia yule ami yake kwamba nina shida, nisaidie. Akamwambia mimi mpaka unikidhie haja yangu kwako wewe, kwa maana afanye naye uovu wa zinaa. Basi ukame ukawa ni mkali, shida ikamshika, akamwambia sasa sawa, akakubali yeye. Basi wakati wanakaa kutaka kulifanya ile tendo, akaambia usifungue pete hii isipokuwa kwa haki yake. Muogope Allah, usifungue pete hii isipokuwa kwa haki yake. Pale pale yule akaingiwa na baridi, akaacha na jambo, kwa sababu amejulishwa kwamba hili unalofanya ni ovu na hili ni kosa. Sasa imani ni rasilimali kubwa sana, ikiwa Allah amekuruzuku imani, na kila mwanadamu anajijua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajijua, mimi na kiwango gani cha imani. Je, imani yangu kila siku inaongezeka au imani yangu inapungua? Na vipi mimi naisoma dini yangu? Kwa sababu katika kitu ambacho kinachopunguzisha imani ujinga. Na mtu anaweza kalingia jambo la maasi, ima anaweza kajua au anaweza sijue. Na mara nyingi sana mtu akilingia anakuwa hajui, wakati ule anapolingia akalifanya ile jambo. Sasa wewe ndio ambaye unatakana ujikague mwenyewe, unatakana ujiangalie wewe mwenyewe, unatakana kwamba ujidhibiti wewe mwenyewe. Ukiyafanya hayo ndio utaweza kudhibiti imani yako na kuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Huu ni msingi wa mwanzo au ni jambo la mwanzo au ni sababu ya mwanzo ambayo maelezo yake ni marefu sana, hatuwezi tukamaliza, ambao ameeleza ahlul ilm, na muda umekwenda kidogo na watu naona anaangalia tena. Tukipata fursa nyingine biidhnillah tutakuja kuendelea na sababu nyinginezo. Sababu ziko nyingi na kila sababu inahitajika kwamba ifafanuliwe, lakini alhasil, wewe mwanamume jitahidi sana kujiondoshea ujinga wewe, lakini vile vile kuwaondoshea ujinga watu wako nyumbani, mke wako, wale unaoishi nao, uliokuwa nao karibu, jitahidi sana kuondoshea ujinga. Ikiwa una elimu wasomeshe, ikiwa huna elimu basi watafutie sehemu wakasome dini, kwa sababu kila ambapo watakaposoma dini ndio watakuwa na maarifa ya kutambua yale ambayo yatakayowanufaisha duniani na akhera, na ataweza kutambua yale ambayo yenye madhara na wao katika dunia na akhera. Yale yenye manufaa wataweza kuyafanya na yale yenye madhara watajiepusha nayo. Na mwanamke ukiona kwamba mke wako hakutii, ana maneno makali, mnapishana kauli, kuna kitu ambacho kwamba kinakukera kwake, mtafutie darasa, peleke darasani. Ukimtafutia darasa ukampeleka darasani, basi atakuwa mzuri. Lakini baadhi ya wakati mtu anasema mimi ninayo elimu ya kutoshelezesha. Baadhi ya wakati inawezekana kwa kumsomesha mwanamke, lakini nakwenda kwake darasani akaona na wanawake wenzake vile ambavyo walikuwa wamechangamka katika jambo la elimu na akaona itimamu, vile yale mazingira tu yanamkuza kiimani na anakuwa ni mwanamke ambaye alikuwa bora sana. Na katika watu ambao hili jambo la mwanzo, hii sababu ya mwanzo hii wako nayo kwa kiwango kikubwa ni wanawake. Ujinga. Bali wanawake, mfano mmoja tu, na nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba kwa mfano huu tu ukiwakusanya wanawake wengi sana na wanaume wengi sana, akisha tukawakusanya wanaume kwao na wanawake kwao, akisha tukawauliza wanaume, hebu nielezeeni kuhusiana na masala ya hedhi na nifasi, basi wanaume wataeleza vizuri sana kuliko wanawake. Lakini hebu tuulizane, hedhi na nifasi ipo kwa wanaume au ipo kwa wanawake? Ipo kwa wanawake. Kwa nini wanaume wajue zaidi kuliko wanawake? Kwa sababu wanaume wanajishughulisha sana na elimu kuliko wanawake, bali wanawake wao wenyewe wanauliza wanaume. Wakati sisi kumbe wanaume ndio tulikuwa tuwaulize wao wanawake masala ya hedhi na nifasi, kwa sababu jambo liko kwao. Kwa hiyo wao walikuwa wanatakana wajue vizuri sana, lakini ujinga kwa wao ni mkubwa sana. Na hii ni sifa ambayo Wahi vile vile umeona, ndio wakapewa sifa mbili wanawake, naqisat al-aqli wad-din, ma ra'aytu min naqisat al-aqli wad-din adhhabu lilubbi ar-rajuli hazim min ihdakunna. Kwa hiyo wanawake wamepewa sifa ngapi? Mbili, naqisat al-aqli wad-din, wapungufu wa akili, kisha vile vile wapungufu wa dini. Wapungufu wa akili wanakuwaje? Mpungufu wa akili anakuwaje? Hapana, sema chizi tu au mwendawazimu. Tumefahamu? Yaani kwamba kuna upungufu huo wa akili, maana yake kwamba kuna uendawazimu fulani unakuwa upo. Si ule uendawazimu wa kuokota makopo, wala si ule uendawazimu labda wa kujisemea semea tu, lakini ujue kwamba hii ni sifa yao, imetoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijua hilo mwanamme, basi utaweza kuishi na mke wako vizuri. Akesha vile vile Mtume amesema naqisat la aqli, ndo nini huo? Ndio lazima. Wanaqisat din, ndo ile aljahlu, ujinga. Kwa hiyo wao wana uendawazimu na wana ujinga. Sasa mwanamme utamuona kwamba yeye akikera kidogo tu na mke wake anakuja juu. Wewe unapambana na mtu gani? Unapambana na mtu chizi, unapambana na mtu ambaye mwendawazimu, jahil. Sasa wewe unatakana uwe ni mwalimu wa kuhakikisha kwamba huyu uendawazimu wake na uongoza vizuri na ule ujinga wake na uongoza vizuri. Sasa wewe mwanamume unatakana una maarifa ziada, lakini na mke wako vile vile atambue hilo. Sasa wanawake wengi hawatambui kwamba hizo sifa, wala hawakubaliani nazo hizo sifa. Na mgonjwa yoyote ukiona kwamba yeye anasema mie mzima, lakini madaktari anasema ni mgonjwa, ujue kutibika ngumu. Hamnifahamu mfano huo? Hamjanifahamu bado. Yaani mgonjwa yoyote yule, yaani yeye ni mgonjwa anaumwa, akesha akasema yeye ni mzima, huyo kutibika ni ngumu, kwa sababu katika sifa ya mgonjwa kwanza ajikubalishe kwamba mimi naumwa, ajue ule ugonjwa kwamba kashakubali mimi ni mgonjwa. Kile kitendo cha kukubali tu kwamba yeye ni mgonjwa, tayari huyo kutibika kwake ni kwa wepesi. Kwa hiyo na mwanamke naye akishakujielewa kwamba mimi naqisati la aqli wa din, ni mpungufu wa akili na dini, basi tayari hapo huyo anaongozeka vizuri. Mwanamume mume wake ndo atamfanya kila kitu, hafanyi jambo isipokuwa atamrejea mume wake, kwa sababu tayari anajua yeye ana madhaifu, ana hofu asije kwa lile ambalo analiwaza na kulifanya likawa kwa pengine sio haliko sawa, kwa sababu tayari kashajielewa, kashajifahamu kwamba yeye ni mpungufu wa akili na dini. Lakini baadhi ya wanawake na hususan wale ambao walikuwa wameolewa na wanaume ambao walisoma nao darasa moja, walipokuwa wanasoma, yule mume wake alikuwa kilaza kama hakuna. Akesha yeye mwanamke alikuwa akipata 95 chini ya 100, akesha huyu mume wake alikuwa akipata 10 chini ya 100. Baada ya kuoana ndo kadari imepita, wameoana. Baada ya kupita kadari sasa, mume wangu lakini kwa kilaza. Kwa hiyo huyo unataka usikilize mimi ni hodari na akili. Hakuna kitu hicho. Mwanamume ameongezewa maarifa. Hata ikiwa kwamba ilikuwa hivyo, lakini mwanamke anatakana amrejee nani? Mume wake. Simefahamu? Na huu ndo Uislamu, na huu ndo usawa, na hii ndo mwanamke akishikamana nayo hali hii, basi mwanamke huyo atakuwa mwenye kufanikiwa duniani na akhera. Sasa hii sifa hii ya ujinga hii ambayo ni sababu moja ya kupungua kwa imani, wanawake wako nayo kwa kiwango kikubwa. Ndio wengi unakuta washirikina wanakwenda katika kumshirikisha Allah, wengi wao unakuta wanafanya uzinifu, wengi wao unakuta wanafanya hivi, kwa sababu ujinga upo kwa wao. Na ndio maana shetani anawatumilia sana kuwapoteza wao na kuwatumilia wao kuwapoteza wengine. Watumilia nani? Wanawake, kwa sababu sifa ujinga ipo kwa wao kwa kiwango kikubwa, kwa sababu shetani anajua hii, haya mambo yangu haya nikiyafikisha kwa mwanamke, mwanamke akayashika akafanyia kazi, basi mwanamke naye anampoteza nani? Mwanamke. Na katika mnasaba huu napenda sana kutaja kisa kile cha Nabiiullah Adam na Hawa, ambacho ni kisa kipo katika Sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Huraira kwamba Adam alikatazwa asile tunda peponi, na sote tunajua hilo. Lakini Ibilisi pia akajulishwa kwamba huyu ni adui yenu. Sasa Ibilisi akawa anafanya mbinu kubwa kweli kweli, akamjia Adam akamshawishi alile tunda. Adam hakulila tunda. Ibilisi akaona mimi ninafeli, kwa hiyo akaenda kwa mama yetu Hawa akamshawishi. Adam alikuwa imara, amesimama sawa sawa kutekeleza amri ya Mola wake, kwa sababu amekatazwa sile tunda. Lakini Ibilisi alipokuja kwa mama yetu Hawa akamshawishi ile tunda, kwa sababu ujinga upo mwingi sana. Basi Hawa akasahau kabisa kama kuna amri ya Mola wake. Umefahamu? Akalila tunda Hawa ambalo alikuwa amekatazwa asilile. Baada ya kushawishiwa Hawa kulila tunda na Ibilisi na akalila, sasa Hawa na yeye akamshawishi mume wake alile tunda. Kwa hiyo Adam akanashawishiwa na viumbe wangapi? Viwili, Ibilisi na Hawa. Kwa hiyo mwisho wa siku Adam akalila tunda kupitia sindikizo la mke wake Hawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laula Hawa khanat zawjaha lam takhun untha zawjaha dahr, lau kwamba si mama yetu Hawa kumfanyia khiana mume wake mpaka kalila tunda, lam takhun untha zawjaha dahr, asingelipatikana mwanamke yoyote katika mgongo huu wa ardhi akafanya khiana, kumfanyia khiana nani? Mume wake. Na khiana maana ndio yale mapungufu yao walikuwa nayo. Sasa usifikirie wewe mwanamme ukawa wewe usema mimi wacha niende darasani, lakini mke wangu naona kwamba katulizana. La, sifa hii ya upungufu wa imani ya ujinga wanawake ndio wako nayo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wewe unatekana ujitahidi wewe mwenyewe kujilea nafsi yako, lakini na mke wako, wanao, dada zako, nani zako, na wao vile vile uhakikishe kwamba unawalea na unawachunga. Maelezo ni mengi sana, tufupilizike na hapo. Allahu a'lam.